Sasa vipi?
Safi.
Naona umedrip kinyamwezi.
Asante.
Naona umependeza sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Lilian.
Okay. Leo ulikuwa unafanya tukio gani mpaka umeahirisha shughuli zako lakini umekuja kwenye hii hapa RetroTour ya Diamond?
Nilikuwa na tukio muhimu sana, yani sana. Nilikuwa na shughuli ya kaka yangu, nimegairisha lakini nimekuja kwa ajili ya Retro kumuona Diamond.
Ni shabiki wa Diamond kabisa.
Sana.
Okay, nitajie nyimbo tatu za Diamond kwa sekunde 5.
Ikweji, nani, nimpende nani, mawazo. Oh, naanzaje?
Ah, umetisha sana. Okay. Naona umedrip kweli mwana. Nipatie drip check kuanzia juu mpaka chini shilingi ngapi?
Oh, niulize kimoja kimoja.
Tuanze na Eleni.
Eleni 5,000 tu.
Okay, t-shirt.
20,000.
Suruali.
35.
Sawa.
50,000.
Bangili.
10,000.
Pete.
Pete, I don't know.
Kwa maximum juu mpaka chini kwenye 200,000 hivi.
Yeah.
Okay, hebu nitajie chorus moja. Chorus moja tu ya Diamond. Moja tu ambayo unaikubali sana.
Diamond.
Yes.
Nani? Kwenye nani?
Ah, kwa Ikweje.
Na Ikweje. Oh my God.
Ah, yoyote tu ambayo unaifahamu wewe.
Yoyote. Oh, wewe ndo maibolingo kibinda nkoi.
Umetisha sana. Kwa majina kaka vipi?
Asante.
Kama kawa.
Siku ya leo unampa asilimia ngapi Diamond show ya leo?
Of course ni 200% chini ya 100 kwa sababu ni show ambayo imefana. As you can see pia setup, lakini pia watu wamedrip, lakini pia watu ni wengi huko nje, watu wanagombaniana na mpaka pale VIP meza zilijaa. So ikabidi mpaka tuweke zingine weke zingine, lakini watu ni wengi, so ni kitu kikubwa sana.
Kwa haraka haraka wewe unafikiri kitu gani cha kitofauti ambacho atakifanya jijini Mbeya?
Promotion ya Mbeya tofauti na mikoa mingine ambayo wamepita, tofauti na Dodoma. Promo ya Mbeya imekuwa kubwa sana. Yaani big time sana kwa TID. Ameua sana. So promotion imekuwa ni kubwa, kitu ambacho kimepelekea pia watu wengi sana wameitikia kwa mwitikio mkubwa.
Unawaambia nini mashabiki ambao leo ambao watakosa hii show?
Watu kama kosa vitu vingi, kwa sababu nje tu ya mziki kusikiliza, utapata nafasi pia kuangalia watu wakiwa wanavunja makabati, kwa sababu leo ni old school outfit night. So watu leo wamedrip sana. So wasipokuja kwanza kuna bebesi za kutosha, yani oya, huu naye ni vitu vingi.
Naona umedilipu kinyamwezi, yani umetoka umewaka.
Yeah.
Hebu drip check yako ya leo yani kuanzia juu mpaka chini inaweza kukosti shilingi ngapi?
Mimi napenda mtumba.
Ndio.
So ukitoa kofia dukani, vingine vyote hapa ni mtumba. Unajua bei za mtumba ni simple sana. Outfit haizidi laki. Tukipiga saba laki haizidi. Yeah.
Shukrani sana mwanetu, umetisha sana.
Big time, man.
Fresh friend.
Poa poa.